Singeruka kama ningekuwa wewe.
Kwa nini?
Niliwahi kujaribu, lakini nilishindwa kwa sababu moja tu. Si kana kwamba maisha yana thamani yoyote wala maana yoyote. Hapana, ila ni kwa sababu mosi tu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nikifa sijui ninaenda wapi.
Ah, kuna sehemu mbili tu, mbinguni na motoni. That's over.
Hizo zote ni hadithi. Ingelikuwa ni hivyo ningeshajiua siku nyingi. Au pengine ningekupa kampani leo. Siamini kama kuna maisha baada ya kifo. Niambie, wewe ulitegemea unaenda wapi?
Wapi kwingine zaidi ya motoni? Na mimi niko tayari kwenda huko sababu nimefanya makosa makubwa sana. Na mimi sidhani kama kuna sehemu nyingine kwangu zaidi ya hiyo.
Ni makosa gani kama hutojali kuniambia, maana hatutaonana tena.
Nilifanya makosa kutumia hisia kufanya maamuzi.
Niliwahi pia fanya maamuzi kwa kutumia hisia. Ilikuwa ni mapenzi, nilitegemea fantasy. Lakini uhalisia wa maisha uliniambia kuwa love is an illusion and true love is full of disappointment.
Wakati mwingine hisia zinatufanya kuwa watumwa. Na mimi nilitaka kuwa huru katika haya maisha. Hivyo nikaamua kutumia mantiki na hoja katika maisha yangu, bila kutumia imani wala hisia.
Pengine upo sahihi. Hisia zinatufanya tunakuwa watumwa. Sana sana hisia za mapenzi. Lakini sitaki tena kuwa mtumwa.
On the track.
Nataka niwe wako na na na, maisha yangu yote niwe na wewe tu. Napenda unavyonipa matundu kama yote amfile, mwendo wa malava na wazo kondoka ntadile. Napenda ukinipelekaga kule, tena ukinifikishaga pale. Napenda unavyochezesha gezo, mapenzi yako mbona zaidi ya shule. Punguza papara, taratibu tara, kingusa na lala.
Tizi. Oya Tizi. Tizi. Vipi mwanangu, si tunaua leo?
Tunaua leo, nakupa mzigo wako mkononi, unaenda kuwasumbua huko.
Nakubali mwanangu, usiniangushe. Fanya kitu toke ya moto mwanangu.
Imeisha. Usiwaze mama.
On the track.
Taratibu mwendo wa malava na wazo kondoka ntadile. Napenda ukinipelekaga kule, tena ukinifikishaga pale. Napenda unavyochezesha gezo kaga kule, tena ukinifikishaga pale.
Tizi. Oh Tizi.
Napenda unavyochezesha gezo
Tizi.
Oi.
Afu naona kama sauti ziko juu sana.
Eh, nimeona ile pa. Napenda na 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 na. Bado na balance.
Nakuamini mwanangu, fanya kitu toke vizuri.
Wewe tulia. Tuna shoot ile dude.
Unakosaje mwanangu?
Usinikose kwenye video.
Huwezi kosa.
Haina noma. Utaua sana.
Eyo tiz. Oi. Inakuwaje mzee?
Oe, inakuwaje bro?
Shwari kama kaa.
Kama kaa vibe kinomo mndani.
Karibuni bwana.
Oa Tiz.
Oi.
Singoja tuangalie chakula hapo.
Haina noma, poa. Poa.
Dada. Kwenye maisha yangu napenda mwanaume mzuri mwenye mwili uliojengeka vyema kimazoezi.
Wewe huyo?
Mhm.
Mimi nahitaji mwanaume shababi mwenye uwezo wa kulima na kupalilia shamba langu zaidi ya mwanapolo.
Mawazo yenu yakinifu na nimeyapenda sana. Lakini niwaambieni kitu. Siku zote ndege hupaa kutoka chini na kwenda angani, naye huangalia tena chini alipotoka. Unajua namaanisha nini? Namaanisha kwamba mwanamke mwenye hekima hufananishwa na ndege huyo, bali mwanamke mpumbavu ni sawa na ndege ambaye ameruka angani na akakataa kuangalia chini alipotoka na akakosa nafasi ya kutua. Usimpe mtu tupu yako kwa tamaa ya moyo, kwani kutakuongezea machungu ndani ya siku zako za mwisho. Ni heri yule mwanamke ambaye huitunza nyeti yake isipulizwe na upepo wa nje, bali wa ndani kwake tu.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Hayana chotara. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya udendereka.
Mama naye unapenda kutukana. Yaani kitu kidogo tu lazima uharibu hali ya hewa.
Genga na makunjubo zimetamalaki.
Na hizo semi zako zenye uchafuzi wa lugha.
Heri. Hii ndiyo Manzese yetu.
Kinachonipa mshangao sa kwa nini alifosi anivute, nikiposti kwa mitandao ananuna nasema nimfute. Nimegundua mapenzi yamekwisha, kusema nitaki ndo hawezi, akikumbuka ndo alinitamanisha niyaingie mapenzi. Sikujua kapenzi litaisha, nilijua yendo wangu wa maisha, niliambiwa kaniacha nikabisha, nkajua labda watu wananitisha, anashindwa kusema nitaki. Usiku mwema siku hizi sipati, zile simu za kila wakati, anipigia na kula tubati. Yameisha,